Ambayo yamewahi kusemwa ama kujadiliwa kwa wingi kwamba Tanzania mpira wetu ulipofika kwa Afrika Mashariki hapa, sijui Rwanda, Kenya, Uganda, tumeshavuka na tukiwa wachezaji Afrika kule ya kati na kuendelea.
Yaani kukiri kwamba sisi hatuna wachezaji wazuri Afrika Mashariki.
Kwamba Afrika Mashariki viwango vyao yani vishakuwa chini kulingana na soka letu.
Kweli.
Hayo ni mawazo finyu ya kimpira. Yaani kama wewe ligi yako ni bora haimaanishi kwenye hizi ligi zingine ambazo zipo chini yako huwezi ukapata wachezaji. Na ndio maana
Ndio maana watu wanasajili watu kutoka Tanzania, sio?
yani si watu wanasema kwamba sisi tulipofikia hatutaki kwenda kusajili wachezaji Rwanda, Burundi na vitu kama hivyo kwamba tushapita. Mpira haupo hivyo, na ndio maana kuna clubs za Premier League zinaenda kuchukua wachezaji Championship. Premier League ni kubwa sana kulinganisha na Championship, lakini kuna wachezaji wanatoka Championship wanakuja kufanya vizuri Premier League.
Championship.
Ollie Watkins katoka wapi? Yule wa Brentford waliokuwa na mchezaji yule Ivan Toney alitoka kufanya vizuri Championship kaja kufanya vizuri Premier League.
Kina Jovadi huko.
Crystal Palace pale, Burton Championship, David Raya.
Kipa wa Arsenal kacheza sana Championship kabla ya kupata.
Kwa namna tu ya kujua kwamba ni mchezaji mzuri anataka kufaa basi, lakini sio kwamba ligi yako ni bora basi utaki. Kwa hiyo manake sisi tunasema ligi yetu ni namba 4 hivi sasa, sio? Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue wachezaji kutoka South Africa, Egypt, Morocco, lakini hata huko Afrika Magharibi basi tusingeenda kuchukua wachezaji kwa ajili ligi zao pia tumezipita hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri au ni mawazo finyu tu, wala hayana maana yoyote.
Umesikia bana?
Ndio, lakini wapo watu wamekuja hapa.
Kwani Kagere alitoka wapi? Si Kenya?
Kenya. Enzi zile Kenya, nani Tanzania ile bado haijasogea.
Onyango alitoka Kenya.
Onyango Kenya.
Nani yule Somba Somba Onana
Onana katoka Rwanda.
Rwanda yeye.
Sports Arena.